Asifiwe. Yesu amekuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako. Alikuja Yesu ili wewe upone.
Amen.
Maandiko anasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, kwa kuchubuliwa kwa Yesu tumepona. Adhabu tulistahili sisi tule viboko kwa makosa yetu, sisi ndo tulistahili tukamate chini tupigwe viboko, piga. Ah! Wewe umekuwa malaya, Elizabeth. Wewe umekuwa jambazi, ah! Sisi ndo tulistahili tupigwe fimbo, lakini Yesu akakubali apigwe fimbo kwa ajili yako. Yesu akakubali apigwe fimbo kwa tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipotambua maana ya msalaba wa Yesu, pole ndugu yangu, maana maandiko Paulo anasema katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari ule wa 18, Paulo anasema kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea, kwao wenye dhambi ni upuuzi kwao. Kusema msalaba kwao wale ambao wanaishi kwenye dhambi, wanategemea dhambi, maisha yao yanajiendesha kwenye dhambi, maana ya msalaba kwao ni upumbavu, ni upuuzi. Wanaona, ndio maana kuna leo waganga wengi wanafanya uchawi, wanachora alama ya msalaba kuwapotosha watu, kuambia kwamba sikiliza, msalaba si chochote bwana, msalaba ni upumbavu tu. Na ndio maana kuna watu wengine wako kwenye ibada za mashetani, lakini wanavaa msalaba, wanaonyesha kwamba eti ni kakitu ka kawaida tu. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu iletayo wokovu. Makofi kwa Bwana Yesu. Msalaba wa Bwana ni nguvu iletayo ukombozi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba tumepona, kupitia msalaba tunaheshimiwa. Maandiko Zaburi ile ya 130 ukisoma pale chini anasema kama Bwana angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama mbele zake? Kama Bwana angetuhesabia dhambi tulizokuwa nazo, hakuna mwanadamu, hakuna mtu yoyote, kiongozi yoyote, mchungaji yoyote, nabii yoyote, mtu wa dini yoyote ambaye angekuwa na haki mbele za Mungu. Lakini ni kwa sababu Mungu anaturehemu ili apate kuogopwa. Mungu anatusamehe ili apate kuogopwa. Nataka nikwambie, Pasaka hii ni Pasaka ambayo imebeba sura ya ukombozi. Wakati wa Agano la Kale, wale watu walipokuwa naishi utumwani.